Kuna mambo mengi, lakini eneo la kwanza ni umuhimu wa wadau kujishirikisha kwenye mambo ya muhimu katika nchi hii. Kila mtu makini huwa asubiri kualikwa kushiriki kwenye mambo ya muhimu. Unapoona una uwezo wa kuchangia jambo fulani la muhimu katika nchi yako, utachukua hatua mahususi wewe mwenyewe kuona ni fursa zipi ambazo unaweza ukazitumia na ukaweza kushiriki. Kwa kweli hatukusubiri kualikwa. HakiElimu inataka kutengeneza huu utaratibu kwamba kila linapokuwepo jambo la muhimu, sisi si watu wa kusubiri kualikwa kwamba hebu sasa, hebu na nyinyi mtoe maoni kuhusu bajeti hii ya elimu mnasemaje. Tunapoona fursa kama hii, tunaamua kushiriki wenyewe, na katika kushiriki hivi tunawahamasisha na wengine waweze kushiriki, ili kwamba maendeleo ya elimu yetu nchini tuweze kuwa na fursa hizi za kushawishi, tuweze kutumia vizuri hizi fursa za sauti zetu kusikika, kuonekana kwamba tunasema nini na maoni yetu ni yapi. Kwa sababu utaona wakati kama huu, baada tu ya bajeti kuwasilishwa, watu wengi wataanza kutafuta wadau wanasema nini, lakini swala la msingi ni hili la wadau wenyewe kuwa na nia ya kushiriki na kuweza kuweka maoni yao na ushauri wao kwa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linapoenda kujadili mambo muhimu kama haya bajeti. Pia nieleze tu kwamba HakiElimu katika mtandao wake kwanza wa wafanyakazi, pia wanachama waanzilishi na waasisi, hata marafiki na mashirika ambayo tunafanya nao kwa karibu, tuna uelewa na uwezo wa kuchambua bajeti hii. Kwa hiyo tunapoamua kuwa na mkutano kama huu, tumeona ni fursa muhimu ambayo tutataka kuweka wazi mtazamo wetu na ushauri wetu kwa serikali kuhusu mambo mbalimbali yanayojitokeza kwenye bajeti kadri itakavyowasilishwa. Kwa hiyo ni nia yetu kutumia ujuzi wetu na maarifa yetu na ushawishi wetu ili wengine nao waweze kuona ni nini ambacho wanaweza wakafanya, hasa ambao wanashikilia maamuzi muhimu. Na kwa sasa hivi tunazungumzia waheshimiwa wabunge. Natarajia mjadala huu utakuwa mzuri kwa sababu kwenye ratiba yetu tuna watoa mada wawili ambao watawasilisha mada zao kabla ya bajeti kusoma rasmi. Kwa hiyo nisiwe mzungumzaji ambaye naweza nikatumia muda mrefu sana. Nitarajie tu kwamba tutakuwa na majadiliano mazuri, kila mtu asikilize bajeti itakavyoanza kuwasilishwa kwa makini. Chukua dondoo unazoona zinavuta interest yako, zina strike your interest kwa kiasi fulani. Chukua dondoo mwenyewe, jiandae, kwa sababu katika mjadala tutakuwa na nafasi ambapo kila mdau ataweza kupata nafasi ya kuzungumza. Na hata baada ya kuwasilisha ya kujadiliana hapa, wanahabari kwa sababu watakuwa ni wengi, watapenda kuzungumza na mtu mmoja mmoja hata tukiwa nje ya hapa. Kwa hiyo ningependa kuona kila mtu angalau anapata mambo mawili matatu kutoka kwenye bajeti itakayowasilishwa ili baadaye aweze naye kutoa maoni yake. Kwa hiyo nashukuru sana kwa fursa hii na nashukuru kwa wote mliofika. Niwatakie shughuli njema, niwatakie majadiliano mazuri ambayo yataweza kweli kuibua mawazo yetu na kufikishia umma wa Tanzania nini wadau wamesema, nini wadau wanazungumzia kuhusu elimu. Asanteni sana.